Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Rais wa Marekani Joe Biden amempa mwanawe Hunter Biden msamaha wa rais na kumwepusha na kifungo jela kutokana na makosa ya umiliki wa bunduki kinyume cha sheria na madai ya kukwepa kulipa kodi. Kwa hatua hiyo, Rais Biden amekwenda kinyume na ahadi yake ya awali kutotumia nguvu zake za uraisi kwa manufaa ya familia yake. Katika taarifa iliyotolewa jioni ya Jumapili, Biden alisema, "Na uamini mfumo wa sheria, ila kwa kuwa nimepambana na hili, naamini pia kwamba siasa zimeingia kati katika kesi hii na zimepelekea kutopatikana kwa haki. Madai katika kesi yake yametokea tu baada ya wapinzani wangu kadhaa wa kisiasa katika Congress kuyatumia kunishambulia na kunipinga kuchaguliwa kwangu," aliongeza Biden. Hakuna mtu yeyote mwenye busara atakayeutazama ukweli katika kesi ya Hunter atakayefikia maamuzi mengine mbali na kuwa Hunter alilengwa kwa kuwa ni mwanangu. Natumai raia wa Marekani wataelewa kwa nini baba na rais atafikia uamuzi huu. Je, Rais Biden ameheshimu utawala wa sheria? Haya yanajiri wakati ambapo Hunter Biden alikuwa anatarajiwa kuhukumiwa katika wiki chache zijazo, chini ya miezi 2 kabla rais mteule wa Marekani Donald Trump kuchukua hatamu za uongozi. Hatua hii inafikisha mwisho wa gumzo la muda mrefu kuhusiana na mwanawe Biden ambaye mwezi mmoja baada ya baba yake kushinda uchaguzi mwaka 2020 alifichua hadharani kwamba alikuwa anachunguzwa. Rais Biden aliapa mbele ya Wamarekani mara kadhaa kwamba ataheshimu utawala wa sheria baada ya muhula wa kwanza wa Trump, ila kwa sasa amekwenda kinyume na ahadi hiyo. Mnamo mwezi Juni, Biden aliondoa uwezekano kumsamehe mwanawe au kupindua uamuzi wa mahakama, akiwaambia waandishi wa habari wakati wa Hunter alipokuwa akikabiliwa na kesi hiyo ya umiliki wa bunduki huko Delaware kwamba naheshimu uamuzi wa majaji, nitafanya hivyo na sitamsamehe. Mnamo Novemba 8, baada ya ushindi wa Trump, msemaji wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre aliondoa uwezekano wa msamaha kwa Hunter akisema, tumeulizwa swali hili mara kadhaa, jawabu letu bado ni lile lile, hapana. Biden amekuwa akimuunga mkono huyo mwanawe wa pekee wa kiume aliye hai, kwani Hunter aliingia matumizi ya madawa ya kulevya kuyaharibu maisha yake na ya familia yake kabla ya kujiondoa kutoka kwenye matumizi ya madawa hayo katika miaka ya hivi karibuni. Tuzifahamu taarifa za uongo. Kwa miaka sasa, wapinzani wa kisiasa wa Biden wamekuwa wakiyatumia makosa ya mwanawe kumshambulia na kumkosoa. Hunter Biden alifunguliwa mashtaka mnamo mwezi Juni katika mahakama ya shirikisho la Delaware kwa makosa matatu ya kununua bunduki mwaka 2018, waendesha mashtaka wakisema alitoa taarifa ya uongo kwenye fomu aliyojaza akidai kwamba alikuwa hatumii mihadarati kinyume cha sheria au alikuwa si mraibu wa madawa hayo ya kulevya. Mnamo mwezi Septemba alifikishwa kizimbani jimboni California akituhumiwa kutolipa kodi angalau dola milioni 1.4. Alikiri mashtaka hayo katika hatua iliyowashangaza wengi saa kadhaa kabla ya majaji wa kusikiliza kesi yake kuanza kuchaguliwa.